Wewe unagombana na nani? Wewe unagombana na nani?
Mpangaji mwenzangu.
Kwa nini mnagombana?
Yeye ndio alianza ugomvi.
Yeye ndo alianza ugomvi. Sasa mbona naona amekamata mambo ya uchumi kwenu? Unajua kama uchumi wako umeshikiliwa na yeye ndo anasababisha pale ndani we na mume kuna wakati hamtaelewana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnavutana sana na mume wako.
Ndio.
Sasa mpangaji huyu hayuko sawa. Anasema wewe una mdomo, kwa hiyo lazima atakunyoosha. Ni kweli una mdomo? Eh?
Yeye alikuwa anatembea na mume wangu, ndio nikamwambia.
Alikuwa
Anatembea na mume wangu, alikuwa anatutegea paka madawa mlangoni.
anatembea na mume wako.
Ndio.
Sasa wewe ukaenda kugombana naye.
Nilimwambia
Ukamwambia kwamba
achana na mume wangu. Baada ya kumwambia vile ndio akawa anatafuta madawa ananitegea mlangoni.
unataka Yesu amfanyie nini? Unataka Yesu afanye nini?
Yesu.
Tamka hapa mbele ya madhabahu. Biblia inasema wale wote wasiotaka ni watawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Amen. Amina.
Lazima uhakikishe adui yako unammalizia hapa hapa.
Kabisa.
Uko tayari amalizikie hapa hapa?
Amina.
Uko tayari tumalizie hapa hapa?
Tuko tayari.
Hebu sema watesi wangu wote wamalizikie hapa katika jina la Yesu.
Watesi wangu wote wamalizikie hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Unajua imani yako ndio itakayokusaidia.
Kabisa kabisa.
Na katika vitu natakiwa kuchunga, usikae nyumbani mwa Bwana kwa uvivu kisairio.
Amen.
Yaani kwa Mungu unakaa kwa furaha saa zote, nyuso ya shangwe.
Amina. Yes. Ndio.
Lakini ukiangalia watu kama vile huzuni zimewatawala sana.
Hapo.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya. Hebu muangalie jirani yako, anatabasamu au huzuni imemtawala?
Haleluya.
Muangalie tu, mwambie jirani, mbona umekasirika sana?
Jirani.
Yaani hata jino halionekani. Sijui kuna nini kimetokea.
Yes.
Nyumbani mwa Bwana ni shangwe na furaha.
Amina.
Ndio maana kuna wimbo unasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Amen. Amina.
Yaani hapa huko kwa Yesu lazima ufurahie kwamba matatizo yote yamekwisha, shida zote zimemalizika.
Ndio. Amina. Amina.
Lakini ukionyesha huzuni, bado adui yako anashangilia.
Ndio. Kabisa.
Anasema pamoja na kwamba amemfuata huyo Mungu wake, lakini bado uso wake ni wa
Ndio.